Mwanamke anayejitambulisha kuwa ni mama wa mtoto wa bondia au mzazi mwenza wa bondia Gervonta Davis amebatilisha tuhuma za unyanyasaji wa nyumbani dhidi yake kufuatia simu ya hivi karibuni ya namba 911 aliyopiga kabla ya kukamatwa mapema wiki hii. Vanessa Pozo ambaye ni mwanamitandao ya kijamii anayeuza vitu katika tovuti yake alitoa taarifa katika Instagram Ijumaa akisisitiza kwamba bondia huyo hakumdhuru yeye wala binti yake. Davis alikamatwa siku ya Jumanne huko Florida kwa shtaka la unyanyasaji akiwa nyumbani kwake baada ya kudaiwa kumpiga mwanamke kofi na kumwacha na michubuko mdomoni. Kulingana na ripoti ya kisa hicho iliyotolewa na ofisi ya polisi, bado bondia huyo anakabiliwa na kosa la unyanyasaji wa nyumbani kwa kusababisha madhara ya kimwili. Rekodi ya simu inayodaiwa kuwa ya mwathiriwa ilitolewa na mtandao wa TMZ ikisema kwamba ataniua, nahitaji msaada tafadhali, najaribu kwenda nyumbani, nina mtoto wangu katika gari na alinishambulia mbele ya mtoto na sasa anaharibu matairi ya gari yangu, ilisikika simu hiyo. Pozo sasa anasema Davis hana hatia ya unyanyasaji katika tukio hilo. Siku zilizopita zimekuwa za kuumiza sana na za kuchosha sana. Najivunia kuwa msiri sana. Hali ya uhusiano wetu umekuwa katika hali tete na Gervonta na mimi sote tumekuwa na makosa kwa mabishano. Wakati wa hisia zikiwa zimepanda, nilitoa mwito usiokuwa wa lazima kwa vyombo vya sheria kwa wakati mkali, huku nikiwa na wasiwasi. Davis hakunizuru mimi wala binti yetu, alisema mwanadada huyo kupitia katika Instagram. Kwa hiyo ndio hivyo, mwanadada huyo ambaye ni mzazi mwenza wa bondia Davis amekanusha na anasisitiza kwamba Davis hakumzuru yeye wala binti yao wakati wa mzozo huo na bondia huyo hana hatia. Kwa hiyo ex huyo wa bondia Davis, Vanessa Pozo, amethibitisha kwamba bondia huyo hana hatia. Kumbuka Davis ana pambano mnamo Januari 7 dhidi ya Ryan Garcia. Ni bingwa wa uzani mwepesi anayekabiliwa na madai hayo yaliyotolewa siku ya Jumanne ambapo alikamatwa. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news TZ. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ.